Hii ni Ayo TV na millardayo.com ambayo imefunga safari mpaka mkoani Kigoma kuhakikisha unapata stori za mkoani Kigoma. Na stori ambayo nimekusogezea leo katika Ayo TV na millardayo.com ni stori ya kuhusiana na biashara ya mashuka ambayo inapatikana mkoani Kigoma. Utapata kujua aina gani za mashuka ambazo zinatoka sana na nani design gani ambazo za mashuka watu ambazo wanazipenda wa mikoa mbalimbali kutokea hapa Kigoma. Kumbuka haya mashuka ni design ambayo watu wengi wa Kigoma wanapenda sana kufuma, yani shuka za kufuma kwa uzi ambazo zinapatikana katika mkoani Kigoma, lakini maeneo ya Ujiji. Na nitapiga stori na wahusika wakuu ambao wanashughulika kuhusiana na haya mashuka, kufuma, kutengeneza mpaka yanaposafirishwa katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nitapiga stori na mama ambaye anahusika, mojawapo ambaye anahusika katika kutengeneza haya mashuka. Unaitwa nani?
Mwana Hamisi Tibwa Katole,
Okay, ni mkazi wa maeneo gani hapa Kigoma?
Kigoma Ujiji.
Tunapozungumzia hii biashara ya mashuka, labda wewe umeanza lini?
Mimi nimeanza toka mwaka 2004.
Na ulianzia wapi?
Nilianzia hapa hapa Kigoma Ujiji.
Na labda kuna mtu ambaye alikufundisha kufuma haya mashuka?
Alionifundisha ni mama yangu.
Nyumbani.
Hapa hapa nyumbani.
Tukizungumzia hii biashara kwa mkoa wa Kigoma, labda kuna mikoa mingine ambayo inafanya biashara kama hii?
Hapana, Kigoma ndo wanafanya biashara hizi za mashuka. Wanakuja watu wa aina mbalimbali kununua hapa kwetu.
Na hasa wa Tanzania.
Dar es Salaam wanakuja, Mwanza wanakuja, Tabora wanakuja, sehemu mbalimbali, mpaka wageni wazungu wanakuja kununua biashara kwetu.
Mpaka wazungu.
Ndio.
Na tukizungumzia kwenye upande wa biashara, wewe unauza jumla jumla au reja reja?
Nauza jumla, nauza na rejareja. Kuna yule anakuja anataka shuka za, yani kama vile kala kama hii hapa. Hii inauzwa shilingi 65,000, anataka hizi zenyewe tupu. Tunamfungia bei ya jumla, bei ya 65, rejareja ni 70,000. Kuna kopi inauzwa shilingi 35,000, jumla ni shilingi 34,000. Kuna kopi ya kuuza shilingi 40,000, jumla tukifunga mzigo ni shilingi, tunatoa ni shilingi 2,000 tu. Kwa hiyo ni shilingi 38,000.
Na labda mshawahi kuuza biashara za mitandaoni, labda kwamba huko mitandaoni mnajitangaza, mtu yuko Dar lakini anaagiza bwana nifungie shuka kadhaa, mnamtumia mfahamu kabisa,
Wale ambao wateja wetu ambao wanakuja kununua biashara kwetu, kama akiniamini yuko Dar es Salaam, anaweza akanitumia pesa na nikamfungia biashara na nikamtumia, nikamwagizia kwenye basi.
kamwagizia kwenye basi. Okay. Kuna style mbalimbali ama hizi kopi mbalimbali za mashuka, labda kuna kopi gani ambazo za mashuka mifumo ambayo ya mashuka yenye bei kubwa sana kuliko mashuka mengine?
Mifumo yenye bei kubwa sana ni kama hili hapa. Hili hapa linaitwa Zitto Kabwe. Bei yake ni shilingi, rejareja ni shilingi 70,000, jumla ni shilingi 65,000. Aha. Hili hapa linauzwa 35,000. Rejareja ni 35 hiyo hiyo, jumla ni 34.
Na kwenye haya mashuka mfumo yake kama mfumo wa Zitto Kabwe unakuwaje? Labda namna ya kufuma, kuna sura ya Zitto Kabwe au inakuwaje?
Hapana, ni kala ya ua tu, watu wa Kigoma waweza kuweka mchoro, kuweka jina la mbunge wao.
Na licha ya kuwa na Zitto Kabwe, shuka aina ya Zitto Kabwe, kuna shuka lingine ambalo lenye bei kubwa sana.
Zipo, kuna Magufuli, kuna Mama Salma Kikwete, ziko maua mengi tu.
Na hayo majina nani alitunga sana hasa kwenye hayo mashuka?
Yaani mtu kama umeona kala ya uchoro umeipenda, unaweza ukampa mchoraji ukachora. Baada ya kuchora ule mchoraji akapanga ili ua tunaweza tukalita jina fulani. Basi kila mmoja akajua ili ua linaitwa jina fulani. Ukimpelekea mchoraji anataka jina fulani, anakuchorea.
Na kwa upande wa Ujiji hapa kuna mchoraji maarufu sana ambaye anaaminika sana kwenye kuchora mashuka.
Wapo wengi tu. Kuna kopi ya Zitto Kabwe, kuna kopi ya Magufuli, kuna kopi ya Mama Salma Kikwete, kuna kopi ya Obama na kuna kopi ndevu za Osama. Zipo zote hapo. Na Wema Sepetu zipo.
Kuzungumzia kwenye ufumaji, namna ya kujifunza katika kufuma. Je, mtu akihitaji kujifunza kufuma, kuna pesa yoyote ambayo anahitaji kutoa ama kuna chuo ambacho maalum hapa Ujiji kinafundisha namna ya kufuma?
Hapana, hakuna chuo. Kama mtu umempenda tu anaomba umfundishe, basi tunamfundisha.
Wengine wanaomba pesa lakini.
Hapana, hatuombi pesa. Ni kutokana na jitihada zako wewe mwenyewe utakavyojiweza na ukawa na kichwa cha haraka kuweza kujua kufuma na kufundisha. Wafungue maduka ya mashuka. Kuna eneo limetengwa ambalo inatakiwa kila mmoja ajenge eneo lake kuweza kuuza mashuka. Lakini kwa sasa hivi bado.
Okay. Kwa mkoa wa Kigoma tumekuwa tukizoea kwamba kuna biashara ambazo zinavuma sana. Mtu akijua bwana hichi kitu kinatokea Kigoma kinapendwa sana. Kati ya tukizungumzia mashuka, kuna vitenge, kuna dagaa. Tukizungumzia mashuka na vitenge, cha wapi ambacho watu wengi wanavipenda sana kutokea Kigoma? Mashuka na vitenge, biashara gani ambayo inapendwa sana?
Yaani biashara zote wanazipenda. Wageni wakija kununua, biashara zote wanapenda. Wananunua mashuka na wananunua vitenge.
Kuna shuka moja ambalo niliambiwa linaitwa lina ndege tausi, limechora ndege tausi, linachukua kwamba miezi miwili katika kufuma shuka hilo. Je, ni kweli?
Ndio.
Kwa nini linachukua ugumu muda mrefu sana, miezi miwili kufuma shuka moja?
Maua ni mingi sana na minyororo ni mingi sana.
Na linachukua kwa mtu mmoja kufuma au waga kuna ushirikiano unafanyika?
Ni kutokana na nguvu ya mtu. Kuna ushirikiano, kuna kipindi anafuma mtu mmoja peke yake.
Na waga inachukua bei gani kama mtu anataka kumuuzia
Namuuzia shilingi 70,000.
shuka moja?
Ndio.
Na ipungue?
Ikishuka sana kama kwa mranguzi 65. Ndio.
Kwa upande wa kufuma mashuka, kuna labda mimi nikiwa na shuka langu ambalo liko plain lijafumwa, nikaja na kila kitu, yani vifaa kama uzi nini, unafuma kwa bei gani shuka moja?
Shilingi 30,000.
30,000. Inachukua muda gani?
Miezi miwili.
Okay, sasa hivi niko na mama hapa ambaye atazungumzia kuhusiana na shuka la Magufuli ambalo lina sambaa sana hapa mkoani Kigoma, maeneo ya jiji, na lina bei kubwa sana ambayo linauzwa. Mama ataelezea design hii na namna gani ambayo wanaweza kufuma, linachukua muda gani, uzi gani ambao unatumika. Nani?
Naitwa Zuena Mikidadi.
Labda utuelezee kwa ufupi kuhusiana na shuka la Mheshimiwa Magufuli na ni kwa sababu gani hasa ambayo mmeamua kuita shuka hili jina hili la mheshimiwa.
Kwa sababu ni rais wetu, tunampenda na ndio maana tukaona tubuni shuka la Magufuli.
Na labda mtu ambaye alibuni ni mtu mmoja au mlikaa mkashauriana?
Ni wachoraji, kwa sababu mtu akiwa na fani ya kuchora anakuwa na ubunifu. Akaona bora atoe mchoro huu, inaweza watu ikawavutia.
Na hili shuka linachukuaga muda gani kufuma?
Inategemea, unaweza kutumia wiki 3 hata mwezi.
Na inaonekana ni ua na sio kwamba ni sura ya mheshimiwa rais wetu. Na mtu kwa haraka haraka ukimwambia kuna shuka ambalo linaitwa Magufuli, anaweza kujua kwamba ni sura yake. Kwa nini hamkuweza kubuni kuweka labda sura yake, mkaamua tu kuweka ua?
Hapana, tuliona tu tuweke ua.
Na labda kuna mpango wa kuweka sura ya mheshimiwa.
Hapana, hiyo itakuwa ngumu katika ufumaji. Mara nyingi hili shuka linaanzia 60,000. Bei ya kuchukua 55,000.
Na tumeona kwamba kuna viongozi wengi mmewapa majina. Kuna Mama Salma, Zitto Kabwe, Magufuli. Labda kuna mpango wote wa kuweza kuwaita wasanii wa muziki labda Bongo Flava, wacheza movie au viongozi wengine wastaafu kuwaita majina katika mashuka yenu?
Inategemea. Mara nyingi anayotakiwa tunapendelea kumweka kwenye shuka ni mtu ambaye ana jina.